Welcome back to Getting By in Campus, kwa sababu si kila time ni mfuko peke yake itakuwa empty. Actually, this is the show where the pocket is empty but the heart still feels deeply. Why am I saying this? Today's episode is one of those real, raw, entitled Broke and Heartbroken. Najua kila mtu have been to this place, if not all of you, most of you. Now, hizo moments, maybe you've just caught a feeling for someone and then she ghosted you or he ghosted you, or you are going through healing process, ama you just feel you are unworthy because of not being financially stable, then this episode is for you and let's dive into it. Now, campus reality versus campus love. Hizo moment to feel tuseme fascinating, like hizo kutembea kwa hallway, umetoka tu lectures, then unaona mrembo, boom, huyu amekuwa wapi all along, mrembo hivi. You are one, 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 one in a million. It's like someone you above the sky. Maybe I made you for a reason and I can't believe that we're both alive at the same time. Unaimba hivyo, then unamwomba namba, munaongea kuanzia saa 1 ya usiku hadi saa 7. By the way, wasee hukuwaje creative hivyo? Juu mi nakumbuka the longest call I've ever made ili last, I think, 15 minutes. Now, then reality hits. You can't take her for out, you can't take her for date, hawezi hata mnunulia bundles, hawezi hadi mnunulia ni because problem si wewe, we are just getting by. We have not make it, so we have not so that make it. Now, let's say these things right. It is the system, the problem is not you. Na imekuwa influenced by social media. Like tunaona wale wasee wakiposta sijui wameenda dinner in Dubai, wameenda sijui out Maldives. So wewe nao unataka kujieka hapo na hata hujamaliza fees balance, hadi kitu yenye unakula ni shida. Now, haifai tulete hizo maisha za social media. Hawa wasee pia husuffer, ni vile huwa wanatuonyesha wana smile behind the cameras, but in real life pia wanateseka. I think wengi wameconfess hii stuff, so usilete mchezo kwa relationship yako. Now, today I just want to be honest with you people with an experience nilipitia. I met this girl. She was everything that I dreamed of a girl could have. She was beautiful, smart, but a bit kind out of my league. Now, I'm that one person never believed in love in first place because the experiences zenye nimepitia. But now, umepatana na mtu, boom. Then wasee evolve. Maarifa nimekuwa nao, vitabu nimesoma, movies nimewatch. So I've started believing in love, that it exists and it is a beautiful thing. But now, shida sasa sijai confess before. So hizo practices before nimwambie. And then iliokaa wakati mbaya, sikuwa hadi na simu. So na sikutaka kusumbua rafiki yake ati nimtumie, nikaamua kufanya mambo on my own. So back to the old days zenye tulikuwa tunaandika barua. Kizungu yote nimewahi soma apart from kunisaidia kwa interviews na applications, hapa pia ilihitajika sana. Kaandika nikaandika, nikamaliza kuandika kupractice sasa vile nitamwongelesha juu ni tricky. By the way, inaonekana I'm so confidence, but ikifika kwa story kama hizo usiniite. We nikaambia hadi madha niombe juu kuna place maombi inahitajika and this very time I needed it the most. Nika practice maombi ikakuja, ikabidi niende nimwambie sasa. Actually nilikuwa nime train kumwambia maneno mingi, but thankfully sikusema hata hizo maneno juu ningeongea matope. Kitu nilimwambia tu actually ni niaje mrembo, niko fiti, na hiyo uko smart. Akasema asante. Nikamwambia I do have special thing for you hapa hivi, take it and I mean it. It is deep from my heart, something special down from my heart. Nime hivyo akachukua akasoma. Actually it took like 2 weeks, niko too restless. Alinikataa, si aniambie like response, unangojea response kaa sasa hivi vile tunangojea results. Sa nikamuencounter nikamwambia, we kulikuwa aje? Akaniambia now decision ilifaa ni make haikuwa from impulse, ilikuwa from my right sense. Nipatie time juu hii decision si ngumu. But to cut the story short, alikubali. Hiyo ni hurdle number one out. Nikafurahia, Kaenda hadi nikashare na mom siku fulani hapo. Akashangaa, "Frank kijana, wewe teseka tu na vitu hazina maana." Now, the problem pale ilitokea sasa, this will determine the fate of our love life. Ikakuja birthday yake. Na mi udhani present mtu huletewa, like gift mtu huletewa na the sender, ama tuseme mtu anampatia ndiye anachagua. Wewe umechagua gift, but anyway, mi sijui. I don't know how these things work. But alidictate kitu anataka kwa birthday yake. Akaniambia, "Abraham, I love you and I do expect a present from you. Na ikuwe J5." J5. Na hiyo time ndio ilikuwa inatokea 7,000 shillings. Kuitoa kwanza hata sijaishika 7,000 hivyo, kazi ya biashara hizo nimefanya zangu personally. Like 7,000 budget ya 3 months for me. Naweza anzisha hata biz nayo. Nikamwambia, "We Michelle." Michelle ni actually haitwi Michelle but nimetumia teje. Kamwambia, "Michelle, that's out of my capabilities and uwezo and everything. Mi kitu nitafanya, ndaenda kwa mtumba. Mtumba pia iko na vitu fiti. Nitakuangalia kitu inakusuit nikuletee." Leo mimi mbio kwa mtumba. Actually, we've interacted long enough, my guys, kujua mimi ni mtu I'm working on saving and every possible way ya kusave. So nikaenda kwa mtumba nikapata step. Plus nilijua step zinamfaa juu tulikuwa tumeanza morning run like a week ago na kiatu yake haikuwa hivyo kwa good state. I hope atawatch hii episode, but haikuwa hivyo good kwa hii step. Now nikamletea step, but vile nilimletea step akaniambia, "I ask for J5. Wewe umeniletea steps kwanza ni za mtumba." Hivyo ndio ilikuwa heartbroken, my people, and I've really worked hard to come out of it, to heal. And ndio maana nimeleta sasa hii episode na hizo tips zenye nitumia. And it really stuck. Juu unajiuliza, I'm not worthy enough for this. I'm not like, unajiuliza maswali mingi sana. Hapo ndio una face ile kitu inaitwa existential crisis. Like you feel like you don't wanna belong in this cold and indifferent world. But now, hiyo si mwisho wa maisha. So tuangalie tips zenye utaheal aje kutoka kwa heartbreak, especially wakati uko heartbroken. Point number 1, feel it, don't fake it. Na hapa hivi nitaongea mostly kwa wanaume sana. Juu sisi ndio ukazie hivi. Hata si wanaume peke yake. Kuna watu tu nature yao ni kukazia story. Like ataonekana kaa ni weak aki-express emotion. We lia bana. Ka inakuhitaji ulie, lia. Just find a way of releasing it. Lia, andika, omba. By the way, I'm that one person who believes in God 100% and he answers our prayer. There is a point alipitia pia heartbreak. Najua unauliza aje. But imagine losing your only one child. Your only one child. That means everything for you is not that heartbreak. So hadi si tukipitia hii situation, pia ana feel. So tukimwomba, he has the best way to console us, the best way to do it. But he has been doing it with us long time enough. I don't know why should he be failing now. Tukumbuke hiyo. Just find a way of releasing it. Either by crying, by writing, by anything, or praying. Of which praying, they're the best kwa method. Now, point number 2. Point number 2. Lean on your tribe. Like ukipoteza ya kitu, una focus kwa hiyo kitu yenye umepoteza hadi unaona ulipoteza kila kitu. But imagine you do have your beautiful family around. You do have your mother, you do have your father, your brothers and sisters, your friends who really value you. Unang'ang'ana kulilia mtu mwenye appreciate value zako, mtu mwenye anataka kudictate kitu yenye ni out of uwezo wako, unang'ang'ana. Let me show you this. It is fun fact. I know it is shocking, but imagine if 99% of the world population finds you unattractive. Imagine 800,000 people will find you attractive. That's 1% of the 8 billion total world's population. No, hata hujakataliwa na watu wakapita 10, unang'ang'ana hapo kulia, uko na watu wanakupenda kama mamako na babako. Point number 3, grow. Focus on your growth. Wachana kuchase na watu hawa nini value yako. So uanzishe biz yenye tumekuwa tukiongelea hapa. There are so many online courses zenye unaweza anza kama HP for Life. So many courses in offer real world solution and skills. Wewe unang'ang'ana hapo Kulia the whole day kwa room eti juu unang'ang'ana unakataa kukula na hata chakula yenyewe umeipata kwa shida. We acha ujinga. Kwanza hapo kwa chakula I'm serious. So I've talked about feel it, don't fake it, focus on your growth, and then lean on your tribe. But again, point ya mwisho, believe in future. Not because umekataliwa leo utakataliwa kesho. Not because vitu imekataa kuwork leo itawork kesho. Now this brings us to the jam of the week. You are not valueless. You are just early in your story. Actually, saizi si ni time ya kusoma. Focus kwa masomo. Ka life ime focus kwa masomo. Usitumie energy yako yote huko. Usahau vitu important kama masomo. Sasa imagine ulikataa masomo ukafocus kwa love. Hata huyo msichana akupende, utamprovidea nini? Like, I'm not saying that masomo ndio the only way ya kudini, but again, my guys, tujue kuprioritize vitu. Now, moving to our next point. I mean, that is our last point. Having talked about my own experience, this begs the question, are girls becoming more materialistic or we guys, we are failing to meet their needs? And stick around, juu ndio hii barua hapa nitawasomea hiyo barua nilimwandikianga nikimproposia. Stick around, nikusomea. Actually, we are coming to the end of the episode. But now, real one to real one. Najua umekuwa kwa hiyo situation. Eka warm, eka warm. Real one to real one. Just DM me, just hit me up na uniambie vile hiyo experience yako ilikuwa, ulitumia njia gani kuheal na unaendeleaje saizi, na what's ilishape aje perspective yako towards love and towards future love. Do you still believe in true love ama uliachana nayo kabisa? Now coming to the end of the episode, next week, kwa sababu sahii mambo ni mingi, si uchumi, si we pole, si hizo vitu, si uchumi, si hizo vitu. Unaweza pata mtu anaendanga job, mtu anaendanga class, but he's really or she's really breaking inside. What do I mean? Next week we are tackling mental health. To be, not to be okay, okay, not to be okay. That's our next episode. Now, juu niliwa promise nitawasomea leo hii, ndio hii hapa. And the time has come. Now, msicheke. But anyway, now inaanza. When everything is right, then you just know. Nilikuwa hatari kwa kizungu hiyo time. There is something in your eyes that brings me home. I know you expected this earlier, but if I would have told you during our first inception, I believe we won't have solved the paradox of whether it was true love or infatuation. Something of you have been growing inside me, not just growing spontaneously. I have resolved a billion times before to express to you, but my weakness are be courting well with me. Now, the sorrow and the pain of claiming what is not yours has been haunting me, sometimes forcing myself to forget you. But of late, your last glance ignited a spark of hope. The spark has grown a blaze to flame, believing that I hold a special place in your heart. This is what have made me to outgrow the norms and the bounds. Wewe, na nikakuwa tuimbo ya Adele. But I cannot bring myself to swim when I am drawing in this silence. Baby, let me in. Ndiyo nikaendelea. This is the driving motive behind this piece. Nikaquote ngoma ya Alan Walker, The End of Time. I hope unaweza isikiza actually. I wanna tell you what I feel and really mean it. I wanna shout it from the rooftops to the sky. I love you till the end of time. Your response will come to my rescue as my knees are far too weak. Also tomorrow, hey, ati tomorrow lies therein. Hiyo ndio barua nilimwandikia, but hata kujali hivyo ndio aniacha. My guys, heal slowly. No, heal slowly. Usifocus ati juu umelose leo pia utalose kesho. Focus, prioritize vitu, prioritize masomo, prioritize kutafuta pesa, prioritize kugrow yourself, build hizo skill. Peace until next time.